Shirika la Legal Services Facility LSF limezindua programu itakayowezesha wananchi kupata huduma za kisheria popote walipo nchini Tanzania, ambao utakuwa katika mfumo wa kidijitali. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA Dr. Nkundwe Mwasaga amesema lengo la serikali ni kuona wananchi wake wanapata huduma za kisheria, huku akibainisha kuwa mfumo huo utawasaidia wananchi walio wengi.
Swala la haki ni swala la msingi sana, na hiki mlichokifanya leo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mnatusaidia sisi kuweza kutimiza ndoto ya kutengeneza kwenye kitu ambacho kwa Kiingereza tunakiita personal government, serikali ambayo mwananchi na serikali wanazungumza na kupata majibu hapo hapo bila kupitia kwa intermediary. Nadhani wote mtakuwa mnanielewa. Kwa kipindi kirefu Lulu atakuwa anafahamu na sisi nadhani wote tunafahamu, kuna baadhi ya majibu ili mtu kuyapata inabidi apitie kwa watu wengi, na hasa kama hayo majibu anataka kuyapata kwa muda mfupi, unaweza kukuta mpaka anapokuja kupata haya majibu labda ule uhitaji unakuwa haupo. Kwa hiyo tunapozungumzia teknolojia mbalimbali ambazo tuko nazo, haswa hii teknolojia ambayo ningependa labda kuwa correct kidogo, inaitwa akili unde. Ni akili unde. Mwanzo ilianza tukasema akili bandia, lakini neno bandia nadhani wote tunafahamu kwa Kiswahili halina connotation nzuri. Baadaye ikaja mnemba, lakini sasa hivi rasmi ni akili unde. Kwa hiyo ningependa labda tuendelee kutumia akili unde kutoka sasa hivi. Akili unde ndio teknolojia pekee ambayo tunayo sasa hivi ambayo inaweza kutengeneza huduma ambazo zikaenda kwa muhusika binafsi. Teknolojia zilizopita nyingi nyuma zilikuwa inabidi lazima upitie kwenye intermediary ili uweze kumfikia mtu ambaye mhusika wa huduma hiyo. Kwa hiyo kwa hii tuliyoizindua leo ndio tumeonyesha kabisa wazi kwa vitendo kwamba Tanzania inaweza ikatengeneza huduma ambayo ikawa inamgusa mtu yote mwenye uhitaji wa hiyo huduma muda wowote, na inaondoa kabisa ile dhana ya kusema kwamba Legal Service Facility inafunga saa 5 au saa 11 jioni, kwamba vitu ambavyo utavyohitaji na ule mtandao wao wote ambao wameuelezea wa paralegals ambao wanafika 4000, service yao unaweza ukaipata muda wote. Hayo ni mapinduzi makubwa sana kwa kutumia teknolojia, na ndio maana kabisa nzuri ya teknolojia ni nini? Kwa sababu teknolojia hatuzikuzi kwa sababu ya teknolojia, tunazikuza ili kupeleka huduma kwa wananchi. Na hii inaonyesha partnership kubwa ya serikali. Serikali ya awamu ya sita inapenda kufanya kazi na taasisi mbalimbali, sio tu za serikali. Na Tume ya TEHAMA imetengeneza, yani ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa namna hiyo. Tume ya TEHAMA ni taasisi ambayo inajenga industry ya ICT. Na ili kujenga industry ya ICT, mimi na mahusiano na sekta binafsi na pia sekta ya umma. Lakini kazi kubwa ni kujenga mahusiano zaidi na sekta binafsi na taasisi ambazo sio za kiserikali, ili mradi tufikishe huduma vizuri huko tulipo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la LSF Lulu Ng'wanakilala amesema kuwa kwa kutumia programu ya Haki Yangu AI Chatbot, wananchi wanaweza kupata huduma bure kutoka mwanasheria yeyote aliye karibu na eneo analoishi.
Leo hii tumezindua mtandao wa chati kama ulivyoita au Haki Yangu chatbot, ambayo hii chatbot ni mwendelezo. Tulizindua 2021 Haki Yangu app, ambayo Haki Yangu app ilikuwa ni platform ambayo inaweza ikawafikia watu wanaohitaji msaada wa kisheria moja kwa moja wakati wowote mahali popote walipo, kuwapa kwanza msaada wa kisheria hapo kwa hapo, lakini pia kuwaunganisha moja kwa moja na wale wasaidizi wa msaada wa kisheria au paralegals ambao wako 4000 nchi nzima Tanzania. Lakini sasa tukaona tusogeze hizi huduma karibu zaidi.
Haki Yangu chatbot ni ina uwezo, inatumia GPS na ina uwezo kwa kutumia njia ya mtandao wa simu kwa kupitia WhatsApp, na kuna WhatsApp number, lakini unaweza ukaingia ukauliza swali lolote la msaada wa kisheria ukapata majibu hapo hapo ukiwa na shida yoyote. Kwa mfano, unataka kujua kuhusu masuala ya mirathi, unaweza ukawa unataka kujua labda kuhusu haki zako kwenye masuala ya ardhi. Unaweza ukawa ni mwanamke au mtu yoyote ambao umepitia masuala ya ukatili wa kijinsia, unataka ujue haki zako ni nini na unaweza kupata vipi msaada. Kwanza utaambiwa haki zako ni nini hapo hapo moja kwa moja, lakini pili, kama utahitaji msaada zaidi, utaunganishwa na huduma zilizopo, utaunganishwa na paralegals ambao tunafanya nao kazi, lakini pia utaunganishwa na sehemu mbalimbali ambazo zinaweza zikakupatia msaada. Huduma hizi unaweza kuzipata kwa kuandika tu swali lako na kusema nini ambacho unahitaji, lakini pia unaweza ukaongea kwa kutumia voice note, ukauliza na ukajibiwa kwa maongezi, ukapewa msaada.
Naye mbunifu mfumo huo Eric Patrick amefafanua namna ambavyo wananchi wanaweza kutumia mfumo huo.
Tayari tuna application yetu ambayo iko Play Store inaitwa Haki Yangu, na Haki Yangu inafanya kazi kama Uber na Bolt, just to put in perspective. Ukiwa mahala popote unawasha tu location pale, alafu inakuonyesha watoa huduma msaada wa kisheria ambao wapo karibu yako. Sasa tukagundua pia watu wengi bado hawajataka, yani watu wengi wanatamani kupata extra services, labda ana swali la kuuliza ambalo sio lazima amuulize mtoa huduma. Kwa hiyo lengo la kutengeneza hii chatbot, na kwa nini tumeleta WhatsApp, kwa sababu tumegundua sasa hivi ripoti ya TCRA ya quarter 2 nadhani imetoka June, tuna around WhatsApp users hapo milioni 33 34, yani smartphone zimeongezeka kwa kiasi hicho, na hii ikiwa ni matokeo ya kuongezeka. Nadhani Dr. Mwasaga, nadhani ni minara 700 ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais kama mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo nadhani Tanzania sasa hivi tulikuwa na smartphone users karibia milioni 21, ila ndani ya mwaka mmoja tumeongezeka almost 10 million smartphone users. Kwa hiyo mobile penetration inazidi kuongezeka kwa sababu ya upatikanaji wa huduma za kidijitali. Na tunajua ukiwa na smartphone utakuwa na WhatsApp. Wangapi mna smartphone hampo WhatsApp? Tuwaombe. Aha, nyote mko WhatsApp. Kwa lengo letu la kuleta WhatsApp ni kwa sababu ya upatikanaji. Kwa kuna mtu mwingine anasema mimi application sitaki, ila itanilia space, so hauna option sasa hivi unaweza ukapata taarifa unazozihitaji za kisheria moja kwa moja kwenye namba hii ya Haki Yangu chatbot ambayo tumedeploy on purpose WhatsApp, lakini pia inapatikana Facebook Messenger, Instagram, lakini pia ndani ya application yetu ya Haki Yangu pia utapata all the services ambazo unazipata WhatsApp. WhatsApp ina limitation kadhaa, lakini kwa sababu ya user interface, lakini almost all everything that you know, kila kitu ambacho unaweza ukakipata kwenye application unaweza pia ukakipata kwenye WhatsApp.